Kupitia Bongo 24 The House for exclusive interviews. Ni siku ambayo tumekuja kutoa faraja ya tasnia, kuwaenzi na kuwakumbuka marehemu wote wale ambao walihusika, walikuwa na msaada kwenye tasnia ya sanaa na maigizo na kila kitu ambacho kinahusiana na sanaa. Niko na Asma comedian hapa, tuzungumze naye, naye atuambie kwake kumbukumbu zake, faraja yake na wapi amewamisi na wapi pengine anahisi hili pengo ni ngumu kuzibika. Habari ya wewe?
Salama, niko poa.
Uko vizuri? Kwanza umekaribia katika eneo hili, pengine kitu gani mpaka sasa hivi tangu umeingia tu umesema hii mpaka sasa hivi ilipofikia kwa hatua hii kweli tunawaenzi?
Nimefurahi. Unajua hizo zote ni deco kuziandaa nini, so unaona hata walioandaa walikuwa wana nia kweli ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kuwaenzi viongozi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. So kuingia tu unaona maandalizi yaliyokuwa hapa ni makubwa sana.
Tupo kwenye picha hapa ya marehemu Mzee Majuto.
Kubali sana. Huyu ndo alitufanya sisi tukapenda comedy, tukaona ni rahisi. Alafu kipindi hao hapo social media zilikuwa hazina nguvu hiyo kama ya sasa hivi, tuko kwenye peak. Kina Majuto walikuwa kwenye zile tu moves za kawaida, lakini walikuwa wanafanya vizuri na tunawakubali. So ukiongelea comedian legend huwezi kumwacha Mzee Majuto. So na nimesema sehemu nadhani sahihi sana.
Kitu gani unakikumbuka kwenye sanaa yake ya marehemu Mzee Majuto?
Sana yake alikuwa angalii kama yeye ni mtu mzima. Vitu anavyovifanya yeye alikuwa anavaa ule uhusika wake. Anataka kufanyisha kitu ambacho mtoto akacheka, mtu mzima akacheka, bibi akacheka, babu akacheka, kila mtu akacheka, lakini yeye ni mzee. Yes, hicho.
Kuna kitu Mzee Majuto marehemu huyu mpaka sasa hivi kinaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao. Ni ngumu, hakuwepo kwenye mitandao kama ambavyo umesema, lakini sasa hivi unaweza ukaperuzi mitandaoni ukikutana clip ya Mzee Majuto ina trend kabisa wakati hayupo. Pengine hii inaweza ikawa kama funzo pia labda kwenye tasnia yako Asma, kwamba kesho na kesho kutwa vizazi na vizazi vizidi kuiona sanaa ya Asma.
Ndio maana wanasema ogopa vitu vinaitwa mtandao. Kwa sababu sisi tunampenda Majuto kwa sababu wengi hatujamkuta wengine. Mimi nimemkuta, lakini nilikuwa mdogo. Lakini leo tunaona tunaambiwa alikuwa Majuto. Tungehadisiwa tu kama wanavyohadisiwa sijui kina Chifu Mkwawa. Tunakuta tu nyayo zao za miguu, au tuwaoni. Kina Majuto tunawaona kwenye clip mnacheka, nasema kweli mzee alideserve. Yes, so hicho ndo ninachokiheshimu mpaka sasa hivi nikimuona kweli, yani una feel kweli huyu mtu alikuwa anafanya, ametu inspire wengi sana.
Asma, sasa hivi kuna mambo ya mafestival haya, wasanii na festival zao za music. Nilimwona Leonardo ni moja kati ya comedians ambao walichekesha siku ya uzinduzi wa ile Comedian Wasa Festival. Nikawa najiuliza hapa mbona wapo wengi kina Asma nini, mbona sijawaona wala.
Ile mambo unajua siku hizi vitu ni vingi sana. Yaani inafika hatua inabidi sasa mgawane. Kuna ambao utawakuta huku huku wakuti, kuna ambao utawakuta huku kule wakuti. Hivyo.
Nikawa najua pengine labda kamtabaka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi napenda amani sana. Sana. Kwa tungehitajika sehemu, unajua ukihitajika lakini wengine wakiwepo kwa ajili ya kuwakilisha nyie, afu ni swala la familia, ni kitu kizuri.
Mshewazaga pia ukiachana na kutengeneza hizi content ambazo tutakuwa na post tu labda Instagram au YouTube na nini, tamthilia, film.
Na mimi napenda sana kuigiza. Na naamini siku nikiambiwa igiza serious, mtatafutana. Yes. Ukiachana content za comedy, sijui nini, stand up comedy, mimi napenda sana kuigiza.
Sema ile combination yenu watatu ile noma sana ile.
Yeah.
Uko wewe, uko mama nani yule na Naila.
Na Naila. Kuna sometimes natakiwa mvutane, na ndio pia nilikuwa namwambia yule anatakiwa, wadada wengi wanaogopa, so wakiogopa natakiwa tuwakusanye kwa pamoja tufanye kitu kimoja ili tupushane nguvu.
Kumbe mifumo ile. Unawaza nini?
Mnaangalia sehemu ambako mnafiti. Kwa nini wanaume wanaweza kufanya duo, Steve akafanya na Ndalo, kina Leonardo akafanya sio na kina nani? Why, kwa nini sisi tusifanye? So ukiangalia mna akili moja, tukutaneni, mkitengeza hapo ni bomu.
Unashinda sana na content creator wa kiume kama marafiki zako. Hawa siku hizi kidogo wamekuwa na uwezo wa kuonesha mahusiano yao hadharani. Yaani siku hizi wana confidence sana kwamba wana kiredio, ana expose tu Mr. Mwanya ana expose tu fresh. Ninyi mmeenda nao safari mbalimbali, huwa hawawaachiti labda kwenye maeneo
Huwa
kidogo, kwenye mazingira kidogo hawachukuagi wengine wengine nini.
sasa siku mimi nikielewa kwa kweli wanaume wote wacheka tu wameisha.
Wenye mawifi mporil.
Yaani siku akisema wanileweshe kuanzia bosi wameisha. Yeah. So nawapenda sana ndugu zangu. Yaani nawapenda sana comedian wa kiume. Nawapenda sana sana. Kwa sababu sisi tunaishi lil. No, no, yes, yes. Alafu muda mwingi tuko happy. Lakini watu ambao tunaongoza sana kwa kuumia.
Lakini tunajificha kwenye kivuli cha mimi ni comedian. Naweza nikawa na mawazo yangu, naumia kwangu, nakutana na mtu ananichekea, Asma mimi big fan, inabidi nimchekee, lakini moyoni naumia. Lakini ile ni company nzuri sana, lakini kushuti lazima kuwepo. Wewe unajua wanaume tena afu comedian, afu ashajipata kina Dula Subaru na Masubaru, kina Ndalo na Macrown. Kwani mambo ni mengi sana, lazima wafanye hivyo vitu.
Tumalize na hili. Wifi upi umetambulishwa kwa hawa comedians unasema yes, blaza hapa umeopoa?
Kredio kwa V. Kwa V.
Redio.
Kwa V dolari.
Hao wengine kina Mwanya si kina Ndaro.
Mwanya yule nani? Nei. Safi sana. Mwingine nani? Comedian nani wajinga? Saidi kwa Blender safi sana. Koi kwa G kwa Glory safi sana. Hao wengine sija nanili sana.
Wahangaike. Watafute tochi nyingi.
Nadhani huo ni upande wao sasa.
Sasa ambie basi mashabiki wako hao Asma ambao wanaaminia sanaa yako, wanakupenda na nini. Sasa hivi kidogo hujaweka wazi mambo yako ya mahusiano na nini, bado wana maswali wanajiuliza. Wakatisha hayo maswali.
Okay. Mimi sasa hivi sina mahusiano yoyote kabisa. Sina mahusiano yoyote. Kwa hiyo sijaona sababu ya mimi kuwa kwenye mahusiano. Ila sababu ikitokea nitaingia kwenye mahusiano. Ila kwa sasa hivi bado sijaona sababu ya kuwa kwenye mahusiano. So DM kama kawaida, I need your DM. I need
Ndio. Nyinyi content creator wa kike mbona mposti gari zenu?
Nadhani soon tuseme inshallah kila kitu kina wakati wake. Sisi tunaenda kwa mwendo wetu. Sio kisa fulani kanunua gari na wewe kesho kanunue gari. Umepataje hilo gari? So inabidi uende kwa mwendo wako. Hata kama ukitanua mwaka kesho, hata kama comedian utanunua mwaka huu wote. Kama wewe hujabahatika kununua mwaka huu, basi usiforce. Nenda na mwendo wako. Kuna siku utanunua. Kwani wewe Mungu hakuoni?
Ndio.
Mungu anakuona. Kwa hiyo komaa, ikifika siku utanunua, maybe utafika muda ambao haya huku yashaisha na kwako ndo inakuwa jipya.
Okay. Ndio. Basi kila la heri.
Mimi nashukuru sana. Haya.
Ah, vyema kabisa. Poleni bwana, poleni sana.
Pole naye.
Nashukuru, nashukuru. Kwa hiyo mimi nianze moja kwa moja tu kusema hisia zangu, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hamna swali.
Tuanzie hapo.
Ilikuwa ni mwaka gani ule? The first time ambako mimi tuseme nimepata hisia kali ya tasnia. Nakumbuka nilikuwa kwenye basi, nilikuwa naelekea Posta. Kwa nimetokea basi natokea Morocco Posta, Mwenge Posta ilikuwa ile. Kipindi hicho nakumbuka kwenye basi, kawaida kwa wale ambao wanapandaga basi asubuhi wale, waga mnasikiza redio, mnasikiza muziki nini, lakini hii siku yani basi ilikuwa kila kitu kimemute. Ukiangalia sura za watu kwenye basi unaona ni watu wana majonzi, yani unaona watu, kuna wengine wanatoka machozi, kuna wengine wamelalia siti ile kama wameficha sura, kwa sababu unajua mtu mzima kulia saa nyingine inakuwa kama aibu, kwa inabidi ujifiche. Kwenye basi watu walikuwa wana majonzi sana, na ukiangalia nje, kwa sababu basi lilikuwa liko kwenye jam pale nje pale kwenye ile njia ambayo inaenda kama St Peters na nini, ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anazikwa Kanumba. Sasa kitu ambacho